Karibu Tuzo Online.
Tulishinda kwa kufunga goli 7-1. Winifrida Gerald akiingia kambani mara 5. Winifrida, hebu simama. Asante. Na Mary Siame akaingia kambani mara 2. Mary, hiyo ilikuwa ni adhabu ya kwanza katika siku ya kwanza ambapo tulikutana na Afrika Kusini. Timu ya pili iliyofuata, na kwa bahati mbaya sana ilipata kipigo kidogo sana kuliko wenzao wote, walikuwa ni Gambia. Left footer magician alianza kwa kutufungia goli la kwanza. Zai yuko wapi? Zai hatari, mpira unamtii mguuni. Kama kuna kiungo maestro anayekuja Tanzania basi ni Zai. Tunzeni hilo kwenye rekodi. Goli la pili likiwekwa kambani tena na Winfrida Gerald Magoli. Hiyo ikatupa nafasi ya kuingia kwenye hatua ya nusu fainali ambapo tukakutana na Kongo. Kongo sijui kama ni umbo au ni umri, lakini ni wakubwa. Walikuwa wakubwa sana kuliko mabinti zetu. Na nilikuwa nawaambia wenzangu, tulikuwa na mwenyekiti wa mkoa wa Dodoma, kama kuna siku ambayo nilikosa usingizi ni siku tulipojua tunapambana na Kongo. Lakini watoto walinituliza. Kongo walifungwa goli 4-0. Winifrida Magoli akiingia golini mara 3 na goli la 4 likifungwa na Mary Aaron. Mheshimiwa Waziri, tunzeni kumbukumbu, huyu ni Chama Ajae. Ndani ya boksi anafinya alafu anampa mtu anamaliza. Kesi yake kubwa na walimu ni kwamba akiwa ndani ya boksi hataki kufunga, anapenda kutoa pasi. Ana jumla ya asisti 4 na magoli 3 kwa mashindano haya. Baada ya kumfunga Kongo tulipata nafasi ya kuingia fainali ambapo tulikutana na Morocco. Bao Standard Morocco ni timu kubwa, jina kubwa, na kwenye mpira unapotaja Morocco ni hatari. Lakini nao walipata adhabu yao. Winifrida Gerald akiingia kambani mara 2 na Messi wa Shinyanga Irene akamalizia goli tamu kabisa la mashindano. Mheshimiwa Waziri, ikatupa nafasi ya kuwa mabingwa wa kwanza kwenye mashindano ya haya. Ni kwa mara ya kwanza inaandaliwa na Fountain Gate kutoka Tanzania wanakuwa mabingwa wa kwanza. Licha ya kuwa mabingwa, Mheshimiwa, na ndaomba zawadi hizo tuzilete hapa mbele kwa Mheshimiwa Waziri, tukapata nafasi ya kuwa na mfungaji bora wa mashindano akifunga goli 11, Winifrida Gerald. Naomba hiyo zawadi yako umletee Mheshimiwa Waziri hapa. Alitutuma kazi na tumetekeleza. Makofi mengi kwa Winifrida Gerald. Sana Mheshimiwa Waziri. Fountain Gate ya Tanzania ikatoa golikipa bora wa mashindano ambaye ni golikipa bora wa mashindano. Tafadhali, aliruhusu goli moja peke yake. Makofi mengi kwake. Vile vile Mheshimiwa Waziri, Fountain Gate ya Tanzania ikatoa mchezaji bora wa mashindano ambaye ni Winifrida Gerald. Winifrida.
Mabinti hawa wameniomba kitu kimoja. Wanasema kwa sababu ulituaga na ukatupa maneno mazuri ya kututia encouragement, wanaamini tulikuwa wote vitani. Tulikuwa tunapambana pamoja na kwamba ukuwepo South Africa, lakini naamini kwamba tulikuwa wote vitani. Kwa hiyo wanaamini na wewe unastahili kupata medali ambazo wamepata wao. Kwa hiyo captain akasema tunahitaji kumpelekea waziri medali. Tafadhali naomba twende tukamvalishe medali, tumtayarishie waziri. Tunaamini tulikuwa naye vitani. Makofi mengi. Taifa la Tanzania likiongozwa na rais mwanamke, tunaomba utupelekee medali yetu kwake. Mheshimiwa Katibu, yes, Captain please, naomba ukabidhi medali ambayo tunamuomba waziri atupelekee kwa rais. Message yake ilitupa encouragement kubwa sana. Mwambie tunashukuru sana kwa kututhamini. Tulikuwa naye vitani.
Tuna imani na dhamira.